Siwezi kuogopa.
Kazi ya wanaume mapambano tarehe 8 utalia.
Ubaya ubwela siku ya tarehe 8 bila shida kabisa.
Kazi ya wanaume mapambano ujue.
Kikwalani unamfahamu baba, usimpange na Mwamnyeto, usimpange na Mwamnyeto mtamlaumu.
Ah, wewe cheza na Triple C. Cheza na Triple C.
Triple C, sisi tumetupa jalalani, wao wameokota.
Eh.
Inaingiaje akilini? Mtu ametupa jalalani, wao unakuja kuokota na kupeleka dukani, nani atakayenunua? Jezi ya Simba Sports Club hapa iishe nitupe jalalani, alafu aje achukue mwingine aingize dukani, nani atakayeinunua ile? Wameingia wachuya, wameingia wachuya. Chama alikuwa zamani, sio sasa hivi.
Chama alikuwa
Chama alikuwa zamani kipindi kile anaizungusha kama akiwa Simba Sports Club, sio sasa hivi. Sasa hivi kabaki jina la Chama ndio waliosajili, sio kiwango cha Chama.
Mzee wangu kwema mzima.
Kwema sana, mzima sana.
Naona na leo umekuja kushuhudia mpira. Ni mtu wa mpira au ni mtani umekuja kuwakera ndugu zangu?
Mimi ni mtu wa mpira na ni mwana Simba kabisa ambaye nimeiva barabara kabisa.
Jana ulikuwepo lakini
Jana nilikuwemo uwanjani mwanzo mwisho, na nimeingia mapema sana muda wa saa 4.
saa 4 asubuhi
Nilikuwa saa 4 asubuhi nilikuwa nimeshaingia uwanjani kwa Mkapa kabisa humo ndani.
kwa Mkapa kabisa. Performance ya Simba tuambie, jana umeionaje?
Performance ya Simba kwa kweli, kwa sisi kama washabiki wa Simba Sport Club hatukuamini kile kilichotokea uwanjani.
Kwa nini tena sema?
Kwanza walipoenda kule tulikuwa tuoneshe mpira walizokuwa wanacheza kule Misri. Kwa hiyo tulibaki na masikitiko ya kwamba kikosi kikoje, na ndio maana tukaamua tuje tukiangalia kushuhudia wenyewe. Lakini kile tulichokiona jana, tunawashukuru sana benchi la usajili la Simba Sport Club, wamekifanya kile ambacho tulikuwa tunakitaka kama sisi wana Simba. Kwanza wamesajili vijana ambao wanaendana na hadhi ya mpira na wanaojua kucheza mpira. Pongezi zao sana, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa kwa sababu ya kujawa raha jana. Baada ya kukiona kile tulichokiona jana, tukaishiwa na wasiwasi wa kwamba tarehe 8 ushindi uko pale pale, na ndio maana mpaka sasa hivi tumekuja hapa kwa ajili ya kuwafanyia mahesabu wana Yanga kwamba hizo tano zinarudi kwa mfumo gani tarehe 8.
Tarehe 8?
Tarehe 8 lazima zile tano zirudi.
Kwa nini mnajisifu hivi?
Anajisifu kwa kikosi kilichoonyeshwa jana. Vijana wanajua mpira. Kwanza ni vijana cha kwanza. Sasa mfano nikutolee mfano. Hivi Mkwalala kweli anaweza akazuiliwa na Mwamnyeto? Kwa Mkwalala anaweza akazuiliwa na Mwamnyeto kwa spidi ipi aliyokuwa nayo jana? Mwamnyeto jiandae, wasije wakakupanga na Mkwalala utaaibika. Na mimi wanayanga nawaambia, Mwamnyeto atakapopangwa na Mkwalala msimlaumu, hiyo sio saizi yake.
Sasa yake ni ipi sasa?
Saizi yake nafikiri kwa Simba Sport Club ya mwaka huu kwa kweli sioni mtu ambaye atakuwa yuko chini ya kiwango.
Au kwa Simba msimu huu hakuna?
Kibu Denis mwenyewe baada ya kuona vijana wamekuja barabara akaamua kurudi na kutuomba radhi wana Msimbazi na kusema kabisa kwamba kwa usajili uliofanywa na Simba naomba nirudi niungane nao moja kwa moja wa vijana. Sina wasiwasi juu ya Simba kwa mwaka huu kwa kweli.
Umepigwa mwingi kweli kweli.
Tumeupiga mwingi ubaya umbwela tarehe 8. Ubaya umbwela, hatubakizi mtu tarehe 8.
Leo hii umekuja kushuhudia mchezo dhidi ya watani wako.
Leo hii nimekuja kushuhudia mchezo dhidi ya watani wangu kwa ajili ya kuangalia kwamba kulikoni sana. Nikuja kushangaa kwamba hivi ni kweli Yanga wanamtambulisha Chama au labda walikuwa wanamchukua kwa ajili ya masilaha, kwa sababu Yanga hao hawa wana miaka miwili wakiongea kwenye vyombo vya habari wakihakikisha kwamba Chama kaisha kiwango, wakizungumza kwenye vyombo vya habari ameisha kiwango, lakini cha ajabu hii Chama huyo huyo wamemchukua na kumsajili. Sasa tumekuja kushuhudia kwamba ni kweli leo Chama watamtangaza kama mchezaji, na kama wanamtangaza kama mchezaji, kwa nini mwanzoni walikuwa wanasema kwamba ameisha? Blaza aliwezi kuisha sheti likatupwa jalalani, alafu ukalichukua ukalichomekea ukaenda harusini, utakuwa mtu wa ajabu sana.
Hamuogopi Prince Mpumelelo Dube?
Hapana, tuwezi kumwogopa Dube, tunamtambua kakaa Azam kwa miaka mingi sana, hajafanya lolote lile, na wasiingie na historia ya kwamba Dube kwa vile amekuwa na ile historia kuwa naifunga Simba, tumeshamleta kiboko wake. Nafikiri jana walimwangalia beki wakati ule, sawa. Dube kakaa Azam kwa miaka mitatu hajafanya kitu chochote kile, akiwa anashuhudia kila mtu. Kwa hiyo yule hatusumbui sana sisi, na tumeshamletea mkali wake ambaye atakuja kumdhibiti, hataleta madhara yoyote kwa Simba Sports Club.
Nadhani bosi Mohamed Dewji amefanya kile kilichokuwa kinafana na kuhitajika kwa wanasimba.
Big up sana Mohamed Dewji, hiki wana Simba tulikuwa tuje kwa tunakihitaji. Kwanza umetuletea vijana ambao ni wadogo wanaojua mpira na wanaokimbiza masaa yote. Kwa sisi tunamheshimu, tunamkubali sana Kassim Dewji, na ndio maana huwa anakaa na kuambia kwamba nisiingiliwe, niacheni nije niwafanyie kizuri wana Simba, na kile alichotufanyia jana, na ndio maana tulipiga shangwe sana nyingi tulipokuwa uwanjani baada ya kuona kikosi alichokifanya cha maana kabisa. Sina wasiwasi na Simba mwaka huu.
Na ndio maana nimejawa raha tokea jana mpaka sasa hivi hapa niko kwa watani nikiwa nawashuhudia na kuangalia kwa ajili ya kuwafanyia mahesabu kwamba hizo tano zinarudi lini, hiyo tarehe 8.
Tarehe 5.
Tarehe 8 ya wiki ijayo hiyo Alhamisi, zile tano zinarudi,
Tano zinarudi.
Tano zinarudi.
Tukimaliza kwa hili, kwa nafasi ambayo jana wameionyesha Simba, Edwin Balua unamzungumziaje?
Edwin Balua kwa goli alilolifunga, yule mtoto anajua mpira na anajua kucheza faulo, kwa sababu sio faulo ya kwanza, ile ni faulo ya pili kufunga kwa mfumo ule ule. Kwa hiyo Edwin Balua mimi nakubali sana, ni mchezaji na anajua kucheza faulo. Kwa sina wasiwasi naye kabisa. Kwa Simba Sport Club wamesajili mchezaji aliye makini, na ninaomba wachezaji wa Simba Sport Club, kila mtu anazaliwa na talenti yake na Mwenyezi Mungu. Edwin Balua kazaliwa na talenti ya kucheza faulo, kwa ajili ya kucheza faulo na kupiga nyavuni. Nafikiri wao wenyewe wameshashuhudia.
Msikia mtana.